Mjadala mkubwa kwa wakati huu nchini Tanzania ni fursa huru ya kukusanyika kwa amani kwa upande wa upinzani ambayo ilitokana na kumpokea mmoja kati ya viongozi wao Tundu Lissu ambaye alikuwa kwa muda mrefu nchini Ubelgiji baada ya kufikwa na mkasa wa kunusurika kuuawa mwaka 2017 mjini Dodoma. Maelfu ya watu hapo jana walitembea kwa miguu umbali wa takriban kilomita 40 hadi ofisi za Chadema Kinondoni, Dar es Salaam. Mchambuzi wa siasa Tanzania Hussein Sangu anajibu kwa nini safari hii imekuwa hivyo wakati upo mkusanyiko uliosababisha hata kifo baada ya marufuku ya kufanyika kwa mikutano ya kisiasa.
Utakumbuka wiki chache zilizopita kama sio mbili, Mheshimiwa Rais akiwa Dodoma wakati anazindua jengo la tume ya uchaguzi alisema sasa kipenga kinalia na ninaomba uchaguzi huu na shamra shamra na mambo yote yanayohusiana na uchaguzi watu washiriki bila kubugudhiwa. Naweza nikasema huenda neno la Mheshimiwa Rais sasa linatimizwa kwa sababu kama unakumbuka alipoingia madarakani baada ya kutoa madaraka pia alisema neno moja ambalo limeendelea kutekelezwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Alisema wazi kabisa kwamba sasa siasa ziishe, mimi sasa hivi natangaza rasmi wale ambao wamechaguliwa waachwe wafanye kazi. Kwa hiyo utakumbuka kukawa kuna mikutano ya siasa ambayo kwa kipindi hicho serikali iliomba isiendelee. Waliokuwa wanafanya hivyo walikuwa wanachukuliwa hatua za sheria na ilikuwa inafungwa hiyo mikutano. Huenda ikawa sababu hiyo ya kwanza. Lakini cha pili, kumekuwa kuna watu wanaangalia upepo wa mabadiliko ya utawala ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunakumbuka sasa hivi Mheshimiwa Makonda si tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia alikuwa ni mtu wa kutumia sana vyombo vya dola katika kuhakikisha kwamba masuala ya maandamano, masuala ya mkusanyiko katika mji wa Dar es Salaam yanakuwa yanakatazwa.
Rais amezungumzia watu kuachiwa huru katika kipindi hiki, lakini polisi hawajui hilo kwa sababu tayari walitoa onyo la mikusanyiko.
Ndio. Bado tunaendelea kutafsiri hili swala wote katika engo mbalimbali. Imekuwaje ukimya huu umetanda jana na watu wamejiachia kiasi hicho? Ukiachilia tu mbali kwamba Mheshimiwa Rais ametoa ruksa, lakini pia ukiachilia mbali kwamba taratibu zote za kisheria huenda zinatakiwa zifuatwe ili watu wafanye mikusanyiko, hata kama mkusanyiko wa kisiasa.
Nani anastahili kupongezwa kwa hatua iliyofikiwa?
Nafikiri mimi nitaanza na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mkuu wa mkoa katika mkoa wake ndio mtu mwenye jukumu la kamati ya ulinzi na usalama. Hata kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye mitandao ya kijamii ameonekana kuanza kupongezwa kwa hili.
Inatoa funzo gani? Kwa sababu watu kwa umma ule wameandamana na wamekusanyika, baadaye jioni wameondoka makwao salama salmini.
Message ni moja tu ambayo ni very universal, ni ya kidunia kwamba watu wana haki ya kukusanyika, lakini watu wana haki ya kuelezea hisia zao kupitia mikusanyiko ya amani. Watu wana haki ya kutoa mawazo yao, kuandamana kwa amani na vitu kama hivyo ambavyo ni kitu kipo kabisa hata katika haki za zilizojumuisha katika Universal Declaration of Human Rights. Na nimeshukuru kwamba hakukuwa na damage yoyote ambayo ilitokea.
Inaweza kuendelea?
Nafikiri hili sio la kulipa guarantee, kwa sababu tunajua siasa waga zina pressure kama maji kupwaa maji kuchaa, kwamba inaweza ikatokea tukapata tena mwongozo au tamko lingine huko mbeleni. Lakini mimi na imani kabisa kwamba kwa Tanzania bara uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni wa amani.
Ni mchambuzi huyu wa siasa za Tanzania Hussein Sangu.